Lakini katika mambo ya msingi muhimu yanayokupita pia, ikiwa umelipuuza jambo hili wala huna azma nalo, huna mpango nalo, ni kusamehewa, ni kufutwa makosa. Allah jalla waala yutfi'u al-khati'a bi salati al-layl, kwa mtu kuamka usiku. Wal hadith inda al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, nayo ni hadithi ya Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Anasema Muadh radiyallahu anhu, qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna wa yubaiduni 'anil nar. Nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna, nikhabarishe amali ambayo itaniingiza mimi peponi, wa yubaiduni 'anil nar, na itaniweka mbali na moto. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'alta 'an 'adhimin, kwa hakika umeuliza juu ya jambo kubwa sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, na hilo hakika jambo hilo ni jepesi sana kwa yule ambaye amemwepesishia Allah jalla wa ala juu yake. Kisha akamtajia mambo mengi, miongoni mwao ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabudu Allah na wala usimshirikishe na kitu chochote, watuqimu salah, nasimamisha swala, watuti zaka, natoa zaka, tasumu Ramadhan, nafunga mwezi wa Ramadhan. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adulluka ala abwabil khair, hivi je nisikukhabarishe juu ya milango ya khairi? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu junna, funga ni kinga, was-sadaqa tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar, wa salatu ar-rajul fi jawfi al-layl. Al-hadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza juu ya ampe habari juu ya mambo ya khairi, milango ya khairi, akamwambia as-sawmu junna, funga ni kinga kwako, wasadaqa tutfi'u al-khati'a, na sadaqa inayazima madhambi, yani kuyafuta madhambi madogo madogo, kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama unavozima moto maji, wa salatu ar-rajul fi jawfi al-layl, na swala ya mtu katikati ya usiku, katika wakati wa usiku. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, ay salatu ar-rajul kadhalika tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Mtu kuswali usiku pia kunafuta makosa kosa yake madogodogo. Akaamka usiku akaswali kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kujikurubisha kwake na pia ayapate haya ya kusamehewa madhambi na mengine mengi ambayo huyapata yule ambaye atasimama usiku na kuswali. Bali kusimama usiku na kuswali, hii ni alama kubwa ya mtu kuwa ana ucha Mungu, kwa sababu ni swala ambayo hakuna mtu ambaye itaitokezea. Ni wewe mwenyewe uko usiku na swali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara chache sana jambo hili mtu eti kuliingiza riaa ndani yake, akaswali usiku peke yake, akamwabudu Mola wake, ikifika asubuhi akaanza kuwatangazia watu. Hii sasa ni shari kwake. Lakini qalla ma yadkhulu riya fi hadhihi alibada, ni mara chache sana kuingia riaa kwa yule ambaye ameazimia hasa katika ibada hii. Walihadha kan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anaifananisha swala ya usiku ni kama sadaka ya sirri, kama mtu kutoa sadaka kwa siri. Faqala radhiyallahu anhu, fadlu salati al-layl ala salati an-nahar ka fadli sadaqati as-sirr ala sadaqati al-alaniya. Fadhila za swala za usiku dhidi ya swala za mchana ni kama fadhila za sadaka ya siri, mtu kutoa sadaka asijue mtu mwingine isipokuwa yeye mwenyewe na yule aliyempa sadaka, ala sadaqati al-alaniya, dhidi ya sadaka ya wazi. Vyote ni vitu vizuri, lakini vyazidiana. Kutoa sadaka sirran ni jambo zuri zaidi, bora zaidi, na linazidiwa kwa fadhila na kutoa sadaka alania. Kwa hiyo tusipuuzie ndugu zangu katika iman jambo la kuswali usiku. Mtu atakiwa asimame usiku na awe na wivu wa kuwa pengine kuna mwenzangu mimi sasa hivi kasimama usiku anaswali kwa ajili ya Allah, vipi mimi muda huu nimelala? Asiwe mtu na wivu na mambo ya kidunia ambayo ni fania, ni mambo yenye.